I think tangu nitoke ushago nikuje Nairobi, I've never experienced sickness when I'm sober.
Bo.
Like sahi I'm not feeling so well.
Auntie. Auntie, unaweza pita hivi.
I'm not feeling so well. I'm on medication. As you can see, my neck is a bit swollen. Niliamka tu nikajipata nimefura shingo. Nikashangaa kwani mmeanza kuniroga bana.
Auntie.
But and I'm just faking it bana. Bado sijafika, washaanza kuniroga yo. Anyway, so now I'm on medication. But now I've come to realize I've never experienced sickness when I'm sober. Like that is now when I'm realizing how much alcohol fucks up our life. Like can you imagine when ni mgonjwa kabisa ile completely, unaenda OC, unapewa medication, ukitoka OC unaenda Rokon. Unaingia hapo Rokon unaambia hey, mazee mimi si feel poa, hata nimetoka OC, hata ndio hizi dawa. Kwanza unaomba maji hapo kwa counter, unapewa maji, unameza hizo dawa. Alafu huyo mtu mwenye anakuhurumia juu umetoka OC, juu ni beshte yako, kitu yenye anaweza kuhurumia nayo ni kukuitishia pombe. Si ati ya kuambia ati enda upewe lunch ama kula matunda ama shika hii 200 ama enda home shika hii 100 panda bike. Ati hey, Mabeta ati uko mgonjwa mazee, hii za Joe man. Hebu pewa kaunti hapo hivyo utafeel poa mazee. That is how fucked up alcoholism is. So I've not been getting sick. Mimi nishailazwa hadi hosi Makadara, Coast General, almost 6 months juu ya ulevi, juu ya ugonjwa ya maini.
Ati one nini? One One
Mpaka nikatoroka, story for another day. But now venye nimekuwa mgonjwa this time round nikiwa sober, nika experience oh hiyo emotion ya kukua sick, like you go through it all. Alafu kwanza unaona kama venye neck iko swollen. I was very scared for myself. Alafu sasa hiyo mazee nafungua TikTok, nakutana na mzee ako na swelling, sijui ni cancer. Alafu anasema hey, unajua ilianzanga hivi, niliamka siku moja nikapata niko na kapimple, nasema bas kwisha mimi. Oh, yo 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 yo. Narudi naingia hapo ChatGPT, naeka symptoms zote zenye na feel, dawa zenye nakunywa. ChatGPT inaniambia if you feel these symptoms you need to see a doctor urgently. Ikilist hapo hivyo symptoms zote ni zenye na feel, nasema Ngai Mwathani Jesu woi, hadi naanza kuambia Mungu, Mungu si unajua mi nategemewa. Mungu kuna Michael, Mungu kuna nephew wangu, Mungu kuna auntie yangu, baba nafaa nimjenge. Like I even had to have a conversation with God juu yo. Anyway, long story short, alcoholism is fucked up, but we don't, me I've sat with people who are taking ARVs in a bar. Mzee mnalewa na yeye, lakini time yake ya kumeza dawa ikifika kama ni saa 3, anaomba maji hapo kwa kaunta na meza ya ARVs zake. Juu mimi ni mtu nishai kunywa dawa za TB. I can shamelessly say hata mimi nishai kunywa dawa za TB nikiwa kwa bar. That is how fucked up alcohol is to anyone. Anyway, 35 days sober today, feeling amazing. I'm not feeling so well, but leo niko stronger na feel better, I can smile. Bado uso yangu haijarudi proportional, lakini pia najiambia kumbe nikanona. Si mnaona hata nyinyi mnaona hata kama nikufura nimefura. Si mnaona nikanona naweza kuwa supu sana. Nikakuwa pum pum. Salimia watu, salimia watu, ambie kitu, ambie kitu.
Mamboni.
Ambie watume kitu.
Tumeni kitu.
Eh? Sawa, anyway guys, nawapenda.